Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye ametupa kibali jioni leo kuweza kukutana kwa ajili ya ibada maalum ya kuweza kumshukuru Mungu na kukabidhi sana wakati huu. Mpendwa, napenda kuchukua fursa hii kupongeza ambao umeamua tukusane pamoja kwa ajili ya maombi ya jioni na kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana sahihi. Kabla tujaenda mbali, naomba tuweze kuinamisha vichwa tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Ulimtoa Kristo mwana wako ukumzuia kwa ajili yetu. Baba, kwa sababu hiyo hakuna jambo jema unaweza kulizuia kwa watakatifu wako. Tunakushukuru kwa sababu mema yote umeyapanga kwa ajili yetu, na utajitukuza na kujidhihirisha katikati ya maisha yetu kwa ajili ya utukufu wako. Baba, jioni leo katika jina la Yesu Kristo Nazareth, tunaomba sasa nguvu ya Roho Mtakatifu iwepo mahali hapa tunapoenda kushiriki neno lako la uzima. Ukatuelimishe, ukatufundishe, ukatuhekimishe. Fungua Baba tuweze kujua siri za mahitaji yako, tuweze kwenda na wewe. Tulainishe mioyo yetu tukaweze kutii Injili na kutembea katika uwepo wa Kristo na kumtii Roho wako uzima. Karibu Roho Mtakatifu, nena nasi katikati yetu jioni leo, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jioni ya leo, somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo tuweze kwenda nalo sana wakati wa usiku linasema, nafunga matatizo na umaskini na nafungua baraka na uweza maishani mwangu. Kwa nini tumeweka neno hili? Ni kwa sababu ya mstari mmoja wa Biblia ambao ni wa msingi sana, ambao ni kitabu cha Mathayo ile sura ya 18 mstari wa 18. Hakika nawaambieni, lolote mtakalofunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa, na mtakalofungua duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Tunapoenda kuomba pamoja jioni leo, tutakachokifunga duniani mbinguni kimefungwa, tutakachofungua duniani mbinguni kimefunguliwa. Kuna watu wananiuliza kwa nini unakuwa na prayer points kila siku? Mpendwa, unatakiwa tuelewe kwamba kitu kimoja ni kwamba ni lazima ujue tunakuwa na maombi ya mapatano. Maombi ya matano kwamba ni kwamba watu wawili watatu, ndio maana mstari wa 18, Mathayo 18:19 anasema wawili watatu watakapokusanyika pamoja, mimi nipo katikati yao. Kwa kuna nguvu katika maombi ya umoja. Ndio maana kata huduma huwa nakataza watu, tunaposema tuombe pamoja, unakuta na watu wanaanza kuomba kwa kunong'ona chini, wanachokiomba wanakielewa wenyewe, kwa sababu hawaelewi hata wanachokiomba. Tunaposema maombi ya mapatano, mmoja anaomba, sisi wote tunapatana kwa ile jambo analoomba. Tumeaminiana kuwa na nia moja, roho moja na lengo moja. Kwa hiyo sio kila mtu anaanza kuombaomba tu. Ina maana kuna mtu fulani tunasema sasa wewe tuongoze. Sisi wengine tunasema amen. Tunaitika kukumaanisha ndivyo itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema jioni leo ninafunga matatizo. Ninaona kila matatizo katika maisha yako yakifungwa kwa sababu ya maombi haya, na ninafungua baraka. Kila ambacho kimekuwa ni laana katika maisha yako tunakivunja na kuachilia baraka katika jina la Yesu. Na tafakari kubwa ambayo tunaipata pia ni kitabu cha Isaya ile sura ya 40 mstari wa 29 mpaka 30. Naomba nisome katika jina la Yesu. Isaya 40:29. Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, huwapa nguvu wazimiao. Huwapa nguvu wazimiao. Sijajua umezimia kiasi gani, lakini kama utakuwa umeomba jambo fulani kwa muda mrefu, lazima utazimia. Unachoka. Unaona kama Mungu vile amefumba macho. Unaona kama unapiga kwenye hewa. Lakini leo naomba nikutie moyo. Yeye Mungu huwatia nguvu wazimiao. Anasema umwongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali hao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Unapomngojea Bwana kwa ajili ya mpenyo wako, unapomngojea Bwana kwa ajili ya muujiza wako, unapomngojea Bwana kwa ajili ya baraka zako, jifunze kuwa na uvumilivu. Anasema nitakupa nguvu mpya.
Unapomngojea Bwana sio unakaa kubweteka. Unapokuwa umeomba mambo kwa Mungu unakuta bado yanasubiri kusubiri muda fulani kwa ajili ya kutimilika, yanaweza kuwa ni mambo ambayo ni ahadi za Mungu, lakini kumgoja Bwana kunalipa na kunalipa vizuri. Jioni leo tunapoenda kwenye maombi haya, tunaenda kuvunja kila nguvu ambayo imekuwa ni matatizo makubwa. Mlima wa matatizo maishani mwako unang'oka, na kila nguvu ambayo imekuwa ni umaskini kwenye maisha yako. Mpendwa, kwa nini tunasema umaskini? Ngoja nikwambie kitu. Unachokiruhusu kiingie katika akili yako ndicho kinachoweza kufanya ukawa na mafanikio ushindwe. Naomba nikwambie kwa maumivu kwamba mwili wa Kristo ulipaswa kuwa na watu ambao wako mbali sana katika mambo yote yafayo ambao ni mazuri, mema katika maisha yafasayo, katika maisha ya mwili huu ya dunia hii. Lakini kwa sababu ya mafundisho fulani ambayo yameharibu mwelekeo wa watu wengi, imesababisha wengi wamebeba mafundisho potofu, wameanza kuabudu watu, wameanza kuabudu watu, wameanza kuabudu watu badala ya kumwabudu Kristo. Pendo, usidanganyike, hakuna mwanadamu anaweza kukufia wewe. Never. So never, usifike hatua ukamwona mwanadamu anachota. Mwanadamu hata kusaidia. Naomba nikwambie, hata awe ni askofu, hata awe ni mkuu wa kiasi gani, forget about it. Jifunze kumwangalia Kristo na kumtegemea Kristo. Sijasema usiwaheshimu, waheshimu wanadamu kwa sababu Mungu amewapa watu nafasi mbalimbali, lakini isifike hatua ukaona kama wao ndio Kristo. Never. Kristo hajaweka daraja kwamba atakuwepo yeye. Naomba nikwambie, kama ukiniona leo naweza kuhubiri nikaponya watu, ujue ni kwa sababu ya ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukimwondoa Roho Mtakatifu ndani mwangu, siwezi hata kuhubiri mahubiri na hubiri jioni leo. Mtumishi yote wa Mungu anatembea kwa miujiza kwa namna yote, ni kwa sababu ya ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inampa kiburi. Lakini akiondoka Roho Mtakatifu ambaye ni kwa wote, imekwisha habari yake. Kwa hiyo tunachokiogopa na kukiheshimu ni kile kipawa cha Roho Mtakatifu katika watumishi wa Mungu, sio wao. Otherwise ni wanadamu kama wanadamu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu leo tunafunga roho ya matatizo, tunafungua roho ya baraka, tunafunga roho ya umaskini, tunafungua roho ya utajiri. Sasa mengine anahitaji ufahamu tu. Natamani ufunguke, alafu jifunze kujiuliza unapofundishwa kitu chochote. Jifunze kuchukua notes. Usipende kuamini mtu hata kama ana cheo gani, hata kama anaitwa kwa jina gani. Jifunze kurudi kwenye maandiko na kuyasoma kwa umakini, na usidhubutu kusoma maandiko mstari mmoja. Soma chapter, soma sura moja, kwa sababu mistari katika maandiko imewekwa katika mwaka 1551. Hakukuwa na mstari wangapi katika Biblia, ilikuwa ni mafungu yaliwekwa kwa ajili ya kurahisisha usomaji. Kwa hiyo ina maana ukisoma kifungu chote ndio kinakupa picha nzima. Na wakati mwingine inashauriwa unaposoma theology urudi sura moja nyuma na sura moja mbele, unaweza ukaelewa vizuri, kwa sababu mtu anaweza kuchukua mstari mmoja akaubadilisha na kudanganya watu. Ni kama watu wanavyoelezwa kuhusu mafungu ya kumi. Sasa ukikaa chini mwenyewe ukatafakari na kumuuliza Roho Mtakatifu, utagundua kwamba mengi yamekuwa yamedanganywa. Hujaambiwa ukweli, kwa sababu katika Ukristo hayo mambo ni agano la kale. Katika Ukristo sio fungu la kumi. Kiasi chochote ambacho Roho Mtakatifu atakugusa unatoa, ni uamuzi wa moyo wako. Ukitoa hata fungu la 50, no problem. Ukitoa fungu la 5, no problem. Hatubarikiwi kwa sababu eti hujatoa, umetoa fungu la 10. Unabarikiwa kwa sababu ya kuishi maisha matakatifu. Ila unapotoa ni kupanda mbegu, na hiyo mbegu utavuna. Tunachokataa ni kuweka katika kongwa la kupigwa au kutopigwa, la kulaniwa au kubarikiwa kwa sababu ya kitu fulani. Na naomba nikwambie, kwa sababu yanatamkwa katika madhabahu yanakuwa na uzito. Sasa uwe makini. Ninaongea habari za kufunga matatizo na umaskini na kufungua baraka na uweza katika maisha. Anasema wao wamngojeao Bwana. Moja ya tunu za Ukristo ni subira. Moja ya tunu za maisha ni subira. Moja ya tunu ya kukomaa ni subira. Ninaona Mungu akikupa subira na unapata nguvu mpya kwa ajili ya kupokea muujiza wako usiku wa leo. Tuinuke.
Sema, Baba, ninakushukuru kwa matendo ya miujiza katika maisha yangu. Baba, asante kwa maana kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona. Hakuna ugonjwa, hakuna umaskini, hakuna ugumu ambao una nafasi katika maisha yetu katika jina la Yesu. Ninakataa magonjwa yote, ninakataa mateso yote, ninakataa maumivu katika jina la Yesu. Shindwa. Mungu wangu, nakushukuru kwa kuwa umefungua vifungo vyote vilivyokaza katika maisha yangu, nami nimekuwa huru katika jina la Yesu. Sema, e Bwana, naomba moto wa kupambana vita vya maisha katika jina la Yesu. Kila matamko ya kifo juu ya maisha yangu, rudi kwa aliyekutuma katika jina la Yesu. Nguvu ya matatizo yanayojirudia katika maisha yangu, kufa kwa jina la Yesu. Baba, nakuomba uongeze kasi ya mafanikio ya maisha yangu katika jina la Yesu. Kila nguvu ya giza iliyotumwa juu ya hatima yangu, ewe nguvu uliyetumwa katika hatima yangu, kufa katika jina la Yesu. Kufa katika jina la Yesu. Achia hatima yangu. Upofu wa kiroho, uziwi na ububu wa kiroho katika maisha yangu yatosha sasa, kufa kwa jina la Yesu. Kila wakala wa giza aliyepandikizwa katika maisha yangu aibika na kuangamia sasa katika jina la Yesu. E Bwana, inuka jioni leo, unipe mawe yatakaompiga Goliati wangu katika jina la Yesu. Kila sumu katika mwili wangu kufa sasa katika jina la Yesu. Sumu katika tumbo kufa sasa katika jina la Yesu. Sumu katika kichwa kufa sasa katika jina la Yesu. Kila nguvu ambayo imedhoofisha maisha yangu ya kiroho kufa katika jina la Yesu. E Bwana, ponya misingi ya maisha yangu katika jina la Yesu. E Bwana, sababisha umaskini uwe mbali nami katika jina la Yesu. E Bwana, leo sababisha matokeo maradufu kwa kila naloomba usiku wa leo katika jina la Yesu. Kila tamko la kifo katika maisha yangu rudi kwa aliyekutuma katika jina la Yesu. Masikio yangu ya kiroho ungamanika sasa na sauti ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Kila siri iliyojificha nyuma matatizo yangu jidhihirishe katika jina la Yesu. Kila malango ya zamani yanayozuia furaha yangu ungua sasa kwa jina la Yesu. Kila kifaa cha kichawi kilichotumwa juu ya maisha yangu rudi kwa aliyekutuma sasa katika jina la Yesu. Nguvu ya giza za kunyonya damu zilizotumwa katika maisha yangu kufa katika jina la Yesu. Moto wa Mungu inuka na kuharibu kila upofu wa giza katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila nguvu inamcheka Mungu katika maisha yangu kufa katika jina la Yesu. E Bwana, kipige kila kichwa cha shetani katika maisha yangu kwa jina la Yesu. E Bwana, inua roho ya maombi ya usiku wa manane katika maisha yangu. Naomba nguvu mpya ya maombi katika jina la Yesu. Kila nguvu iliyotumwa kuvuruga siku yangu ya kujibiwa na Bwana, kila nguvu iliyotumwa kuharibu siku yangu ya kujibiwa na Bwana, kufa kwa jina la Yesu. Kila ulimi unaotoa taarifa ya jina langu katika madhabahu yoyote ya giza, kufa katika jina la Yesu. Mtandao wowote wa taarifa wa shetani kinyume na maisha yangu, meguka, kufa kwa jina la Yesu. Kila lango lililoinuka katika maisha yangu kwa ajili ya kuharibu hatima yangu, anguka sasa kwa jina la Yesu. Ninavunja kila kifungo cha uongo, kifungo cha uzinzi, kifungo cha wizi, kifungo cha unafiki, kifungo cha usuda, kifungo cha uchawi, kifungo cha tamaa. Ng'oka, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu. Ninabomoa kila gereza lililoficha baraka zangu, ajira yangu, promotion yangu, fedha zangu, biashara yangu, ndoa yangu, muujiza wangu katika jina la Yesu. Ninabomoa gereza hilo, ninabomoa gereza hilo, ninabomoa gereza hilo katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru Maana siku ya leo malango ya matatizo yangu yamefunguka katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa maana malango yangu ya baraka yako wazi na malango ya matatizo na laana yamefungwa katika jina la Yesu. Mungu wangu, pokea sifa, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu wa Nazareth. Asante Bwana, maana wewe ni mwema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili vitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Mpendwa, kabla sijamaliza ibada, ninaomba unyoshe mkono wako juu kama unaumwa chochote. Kama unaumwa chochote, naomba nikwambie, kuumwa sio sehemu yako. Siongei kwa sababu nimeamua kuongea jioni leo. Nakwambia wazi kwamba kuumwa sio sehemu yako. Yesu alimaliza magonjwa yote. Ukiona unaumwa Mkristo, ujue ni dhambi, ni tatizo, haupaswi kuumwa. Kwa kataa magonjwa katika maisha yako. Mateso ya magonjwa ni kwa ajili ya shetani. Shetani akutafuta kwa dhambi. Lakini mateso yote yanayoleta magonjwa ndani yako unaweza kuyakataa na kuyapinga. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Na Bwana Yesu aliponya magonjwa yote. Hakuna maradhi wala magonjwa yanaweza kubaki. Jiona leo kama unaumwa sehemu yoyote, ninaomba ushike ile sehemu. Sema kwa jina la Yesu wa Nazareth, ninaamuru ugonjwa huu, uvimbe huu, maumivu haya, ng'oka, toka kwa jina la Yesu. Naomba upige mahali pale ambapo panauma mara 7. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu wa Nazareth. Pokea uponyaji sasa. Mafuta ya uponyaji ingia kwenye tumbo lako. Mafuta ya uponyaji kwenye kifua chako. Mafuta ya uponyaji kwenye kichwa chako. Mafuta ya uponyaji kwenye damu yako. Mafuta ya uponyaji kwenye mwili wako katika jina la Yesu. Mpendwa, ninamuona shetani akikimbia na Yesu Kristo akiinua bendera. Ugonjwa uliokuwa nao, maumivu uliokuwa nayo yameisha sasa. Jiangalie, uko huru, tuma ushuhuda katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki.